Bwana sawa. Bwana, niko na Majira hapa.
Gazeti la Majira.
Ndio.
Ndio.
Wao wameandika Chadema yamshauri Rais Samia sakata la Ngorongoro. Sawa eh?
Okay, kwenye ule mkutano eh?
Chadema yamshauri Rais Samia sakata la Ngorongoro, yamtaka kama mfariji mkuu kuwasikiliza wananchi, shauri serikali irudi katika meza ya majadiliano, kuzungumza na wananchi, wahamishwe kwa ridhaa yao. Habari iko ukurasa wa 4 gazeti Majira.
Ndio.
Bwana, Tanzania tuna fursa nyingi za utalii, ni kauli ya kwake Mheshimiwa Majaliwa. Habari iko ukurasa wa 3. Lakini madaktari wa DRC waja kujifunza JKCI, habari ni ukurasa ule wa 10. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi hapa mwananchi kwamba Tanzania sasa tuna utalii wa kimatibabu.
Ndio. Wa kimatibabu.
Hii ndo Tanzania ambayo sisi tunahitaji, tuna utalii wa kimatibabu.
Utalii wa kimatibabu. Na hapo pia nako tunaingiza fedha.
Ndio.
Kama ulishawahi kumsikia mmoja mkurugenzi wa ilikuwa ni Benjamin Mkapa eh?
Benjamin.
Na akasema kama utakuja pale wao wanatibiwa pia tofauti na sie. Kwa sababu ni moja kati ya swali ambalo nadhani uliuliza pia kwamba matibabu yake yakoje?
Ndio.
Anatibiwa na shilingi yetu ya Kitanzania?
Ama kutoka kwa wenzetu.
Maana wakati huo ukikumbuka kwamba dola nayo imekuwa kizungumkuti. Kwa hiyo tunaongeza pia kupitia utalii wa kimatibabu, ama anatibiwa na fedha hiyo hiyo kama ambavyo Mtanzania amerahisishiwa matibabu yake kwamba ana unafuu na yeye pia anapata matibabu vile vile. Kwa hiyo bwana, kumbe wale wanalipa kwa fedha zao na gharama zao pia
Ndio. Hii ndio Tanzania bwana. Ndio, ni tofauti kidogo na sisi tofauti.
zimenyanyuka. Safi.
Na hii inathibitishwa na madaktari kutoka DRC kuja kujifunza hapa nchini Tanzania pale JKCI. Sawa, habari iko ukurasa ule wa 10, lakini ukurasa wa 2 Dr. Mpango atoa maelekezo kwa Wizara ya Madini. Sawa, Ukurasa wa 19 kuna habari ya kimataifa, Papa atoa wito wa amani duniani, imo ndani ya gazeti hili la Majira. Lakini Profesa Kitila asisitiza uchumi wa viwanda. Sawa,
Ndio.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo ameendelea kusisitiza suala la uchumi wa viwanda, hasa uwepo wa uwekezaji ndani ya nje. Sawa,
Sawa.
Kutimiza ile ajenda ya Afrika na Tanzania ya uchumi wa viwanda iliyo chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Hassan, ndio.
Ndio Ndio.
Masuala ya viwanda haya.
Bwana, kwenye habari picha hapa namuona Majira hawa, habari picha hii namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Gazeti la Majira hilo.
Samia Suluhu Hassan pengine akifurahia na watoto. Hawa ni watoto wa Suluhu Sports Academy wakati wakiimba.
Wakiimba.
Hii inaitwa Suluhu Sports Academy.
Academy.
Na ilifanyika kule, unajua kuna tamasha la Kizimkazi kule Zanzibar.
Kizimkazi kule visiwani Zanzibar.
Jambo lilikuwa jana hilo. Mambo haya bwana. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo watoto wanakuzwa mpaka wakifikia hatua fulani ya vijana wadogo, basi taifa linazungumza mambo mengine kuhusu wao. Bwana jaji aridhia ombi la DPP kesi mauaji mtoto albino. Sawa, Habari iko kurasa ule wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku.
La kila siku.